Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Yo yo, it's your boy, it's your boy. Ni siku nyingine tena tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV na tukiwa maeneo ya huko kwetu location, kwa mizunguko yetu tumeweza kwenda na kukutana na gospel wakiwa kwenye location wakiandaa ngoma yao ambao soon tu inakuwa kule YouTube. Kwa hiyo kuwa karibu na Baba Lao TV, usikose kusubscribe, kulike na comment ili uweze kuwa wa kwanza kuweza na kupata update zote ambazo zinaweza kwenda kutokea hapa hapa Baba Lao TV. Na tukaona so vibaya ili tuweze kuchukua masista wetu kidogo ili tuweze kwenda kupiga nao story moja mbili tatu ambao wataweza kwenda kutujibu wao wenyewe. Wasista, mambo vipi?
Poa, shwari, salama kabisa.
Shwari. Mambo semaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima.
Mzima.
Unasali dini gani?
Mimi ni Mkristo wa kanisa la Kadafi.
Kanisa la Kadafi ambao liko pale Asha.
Katikati ya Shi na J.
Ah, vizuri sana. Vipi kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Biangwa, ila tu jina maarufu ni BTZ, kifupi tu ni Dabi.
Ah, vizuri, matatu hayo. Ah, vizuri sana. Vipi na huku tuko maeneo ya location, tulikuwa tunafanya shughuli.
Huko tulikuwa tunashuti, yani nyimbo tu. Yaani tumeandaa ngoma mpya.
Vipi?
Tuko huku tu kwa ajili ya kazi.
Ah, vizuri sana. Vipi na kundi yetu hii inaenda kwa jina gani?
God is love.
God is Love. Na kwa nini God is Love? Kwa sababu gani mlipendelea jina la Kiingereza na msichukue Kiswahili au Kibembe?
Ni maamuzi saa ya wanakundi tu ndo tuliamua tu, yani na ndo tulitaka tu hiyo hivyo. Tuwe tunayo jina God is love.
Kwa hiyo na wewe uko miongoni ya wale ambao mlioanzisha kundi?
Ndio.
Ndio. Ah, vizuri sana. Vipi kwenye kundi ya God is Love, vipi wewe ni kama nani, mwanachama tu au ndo kiongozi?
Siko kiongozi tu, niko tu mwanachama, ni mwimbaji tu wa kawaida tu. Sina chochote kile.
Vizuri sana. Na vipi, nafikiri so mara yako ya kwanza wewe kwenda na kuwa kwenye location kama na hivi, si ndio?
Hapana, si mara ya kwanza.
So mara ya kwanza. Vipi, ni changamoto zipi ambazo unaweza kwenda kuzipata ukiwa kwenye location?
Changamoto? Hamna changamoto ile ambayo naipata mimi kama mimi kabisa.
Kwa hiyo we kila kitu kwako huwaga kiko poa tu.
Kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Director akikwambia kaa hivi, unatii.
Nakaa tu sinatekeleza Natii.
Kwa ni vizuri sana. Vipi na mlijisikiaje kutaka kufanya kazi na Madiba na Sopelv?
Tulitaka tu shirikiana pamoja nao na tulitaka tuwe pamoja ili tuhamasishe kazi. Na ili kazi iwe nzuri zaidi.
Mhamasishe kazi. Hii kazi iwe nzuri zaidi.
Ndio tukataka tuwe na ukaribiano wanyi na sisi.
Na ni kipi ambacho kiliweza kwenda kukuvuta mpaka ukajisikia kuweza kuungana na wenzako ili muweze kwenda kufanya gospel?
Yani moyo tu ndio ulituma. Nikajisikia na mimi nataka nianze kufanya kazi hii. Ndio kama hivyo. Ndio tukaendeleza ili kazi ya Mungu isonge mbele.
Ili kazi ya Mungu isonge mbele. Unaamini kweli kwa ile ambayo unaweza kwenda kulifanya ni sifa na utukufu wa Mungu?
Ndio.
Ah, vizuri sana. Na vipi kwa hapa kwetu Kempo kwenye upande wa gospel unaweza kwenda kumkubali nani? Vipi ukiwekewa Mlonge hapo, Ivete hapa, wewe utaangukia hapo?
Hapo. Kwa Ivete.
Ivete. Kwa nini Ivete nasema?
Yes. Ndio nampendaga sana. Yaani kweli wote nawapenda, lakini mtu akipenda kitu kuna kitu lazima utapenda zaidi ya kile kitu ambacho unachokipenda. Kwa hiyo mimi ndo namkubali sana kabisa.
Ah, vizuri sana. Ndio namkubali sana. Vipi Alsis?
Safi.
Mzima?
Ndio.
Kimya sana mbona?
Nipo.
Unajua unaitwa nani?
Naitwa Eugenie. Ndio.
Shule.
Nishaolewa.
Mama watoto wangapi?
Sina mtoto. Bado.
Nini?
Bado Mungu hajataka.
Unachelewa?
Kawaida.
Vipi nakuona wewe ukiwa kwenye maeneo ya hapa, vipi wewe ni mwanachama wa God is Love?
Ndio, mimi ni mwanachama wa God is Love.
Na kwenye kundi hii uko kama nani, mwanachama tu au kiongozi?
Mimi ni kama mwanachama tu kawaida.
Mwanachama tu kawaida.
Ndio.
Nini kilichokupelekea uweze kwenda kujihisi kujiunga na God is Love?
Yaani uimbaji wao tu ulinifurahisha na mimi nikaamua kujiunga nao.
Na kwa nini sio Miracle?
Ndio hivyo tu.
Vipi kwa sasa hivi Ukajisikia au ile ukapewa mwaliko na Miracle wakakuhitaji ili uweze kwenda kujiunga nao, vipi uweze ukaenda?
Yote ni kazi ya Bwana, inategemeana. Ila kwanza bado nipo huku.
Ni faida gani ambazo unaweza kwenda kuzifaidi?
Zipo faida nyingi tu. Faida nyingi, unafundishwa kuimba na mengine kadhalika.
Vipi kuhusu
Kujistiri kwa mavazi, vitu kama hivi, kama unavyoniona mimi hapa.
ni vizuri. Vipi kuhusu kitu mapato?
Mapato yapo, tunamshukuru Mungu.
Akaunti ishaanza lipa.
Ndo tuna, yani tukiposti huu wimbo, tuna imani tutaanza kulipa.
Vizuri sana. Vipi na wewe ni muumini wa kanisa gani?
Mimi ni muumini wa TAG pale pale Kadafi.
JJ Kadafi. Kwa hiyo tuseme kundi la God is in Love limeweza kutokea Kadafi.
Limetokea Kadafi, ila wapo watu wa rika zote. Ila wengi tumetokea Kadafi.
Vizuri sana. Na mlianza kundi hili kipindi gani?
Sasa hivi kundi letu lina mwaka. Tulianza mwezi wa 10, ilikuwa ni tarehe 15 hivi ndo tulitoa wimbo wetu wa kwanza.
Hivi na wewe kwenye kundi uwaga una ile hali ya kutaka kutoa shauri kwa viongozi au ndo twende tu viongozi washasema?
Hamna, ipo.
Ipo.
Kwenye kundi letu kunapendekeza kila mwimbaji aongee wakati wa kikao.
Kwa nini mlipendezwa na kuachana na Pelva mkaweza kwenda na kuambatana na Madiba?
Hamna, wote ni sio kuachana na Pelva. Tunajaribu kazi. Kazi ni kusapotiana. Tumeamua kwanza tusapoti huku na kule kote tu tutakapo.
Hii ndo kazi ya ngapi kufanya na Madiba?
Ndo kazi ya kwanza hii.
Ya kwanza. Kwa ndo afanye maunyama ili
Yani tunampima kwenye mzani.
sana. Vipi na swali ni lile lile, vipi ukiwekewa mlonge hapa na Ivete hapa unaangukia?
Wote ni waimbaji. Wote ni waimbaji wazuri. Kila mtu anaimba kwa kiwango chake.
Baby.
Wote ni waimbaji tu.
Kuna mtu ambaye mtu anasemaga my favorite.
Nataka nichague mmoja. Hamna. Wote yani wote wako juu.
Nataka kujua.
Ndio.
Achumba.
Achumba naye anajitahidi hivyo hivyo.
Anajitahidi. Vipi kwa sasa hivi kuna ambaye anamshinda kabisa au wewe unazungumziaje kishida?
Yupo anayemshinda Godfrey.
Kwa sababu ya kutoboa kwenda huko.
Bila hata kutoboa tu, hata ukiingia kwenye YouTube yake ukaangalia nyimbo zake zina uwepo sana. Godfrey, kwa hiyo mimi naona kama ni wa kwanza hapa camp.
Basi poa, vizuri sana. Na umeweza kwenda na kusema kuwa hivi ni kwa hali gani ambayo iliweza kwenda kukupelekea au ni nani aliyeweza na kukusababisha ili uweze kwenda kujiunga na gospel? Kwa sababu kuna mtu ambaye huwaga anasukuma mtu kuwa nimekuona uko hivi, kwa hiyo ningependeza uweze kufanya hivi.
Mimi nilijiamulia peke yangu tu.
Ulijiamulia peke yako.
Nilijiamulia peke yangu.
Basi kauli moja kwa mashabiki ambao waweza kwenda kuwatazama katika Baba Lao TV.
Mimi niseme asante tu kwa mashabiki zetu. Mungu azidi kuwabariki. Ila wasikose kushare, kulike, kusubscribe kwenye channel yetu.
Vizuri sana. Vipi sister, ngoma yetu hii inatoka kipindi gani?
Kipindi ndio sijui na ama sijajua. Hapo sawa na natakiwa kujua hapo sasa ni wakuu. Ndio natakiwa kujua. Lakini mimi siwezi nikasema eti ngoma natoka siku fulani. Tuna kake.
Tuonyeshe maunyama sasa.
Maunyama. Jaribu sio laana bali ni mapito tu. Unapojaribiwa usipoteze tumaini, bado Mungu.
Kondo sauti ngapi?
Hiyo sauti ya kwanza.
Ya kwanza. Na wewe sister? Onyesha maunyama. Yes.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Shukrani sana. Nafikiria wewe ambao uko ukitazama kwenye exclusive interview hii ukiwa kwenye channel ya Baba Lao TV umeweza kwenda kusikia vitu ambavyo vinaweza kwenda na kupitika hapa hapa location iko. Usikae mbali na channel ya Baba Lao TV, pia uweze kwenda kufuatilia channel ya Goddess Love ambao punde tu kidogo wataweza kwenda na kuachia kazi yao mpya. Uweze kwenda na kulike na kushare ili uweze kwenda kuwa mmoja wa familia ya Baba Lao TV. Ciao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.